Lakini nilikukosea nikakutusi mama. Nilikuwa nimekukataa mbele ya watu mamangu.
Nimekusamehea. Haina shida mtoto wangu.
Nimekubali wewe ni mama yangu.
Sawa, haina shida mtoto wangu.
Mam, nisamehe tu.
Haina shida, usilie mtoto wangu.
Mam, nisamehe, mimi sikujua.
Usilie. Nimekusamehea, nimekusamehea mtoto wangu.
Mimi sikuwa najua.
Usilie tena, nimekusamehea. Sawa, haina shida. Nimekusamehea, nimekusamehea mtoto wangu.
Mami, nitaishi sasa na wewe.
Nimekusamehea. Eh, sawa.
Ninakuja kukaa na wewe.
Nimeshukuru Mungu, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu sana, nashukuru Mungu. Usilie tena, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nimekukubali, usijali. Nimekusamehea kila kitu. Nimekukubalia kabisa.
Mama akipole, nilikukataa sana.
Nimekusamehea, nimekusamehea. Nimekusamehea, nimekusamehea.
Nilikwambia maneno mingi mam, lakini
Nimekusamehea mtoto wangu. Nimekusamehea, nimekusamehea. Usijali, tuko pamoja.
Wa sasa kuanzia sasa na hata kuendelea.
Amina. Asante, asante Mungu, nimeshukuru. Ningesema ni asante. Si kitu ya kawaida, lakini nimeshukuru. Nimesema asante. Na daktari, Mungu akubariki sana. Asante sana ya kunirudishia mtoto wangu. Asante. Wewe ni mtoto wangu. Sijakuita ati nikutumie, nimekuita tu niishi na wewe juu wewe ndio mtoto wangu.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Yes, familia ya Mama Njeri.
Yeah.
Najua katika haya maisha kuna kitu ambayo inaitwa wazia, na mimi kama daktari ningependa sana niwawachie wazia, na wazia ambao ningependa niwawachie ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaona familia mingi huwa zinakosa ufahamu kwa sababu hawamuji Mwenyezi Mungu. Na unajua
Daktari, kuna wageni na leo wamekuja pamoja.
kumbe fimbo yangu inidanganyi, niliwaona tu kwa umbali. Wacha fimbo ya Musa ipewe sifa.
Acha niwapee space daktari, naomba niketi pale.
Sasa nilikuwa nawaelezea familia mingi ambao zinaomshikilia Mwenyezi Mungu huwa asianguki na asifunjiki. Mama, nikuite Mama Shiku ama bado hujakubali?
Mimi nakubali.
Karibu sana mama. Shiko, mzima?
Eh.
Naona kuna tofauti. Karibu, salimia wengine.
Nzuri sana.
Karibuni kwenye kiti.
Karibuni.
Asante.
Karibu sana. Kuna kitu ambao nilikuwa naelezea hawa. Niruhusu tu kidogo tu niwamalizie alafu niongee na nyinyi. Nimesema kuwa vitu vitatu. Katika hizi vitu vitatu tumesema kuwa kumcha Mwenyezi Mungu. Familia zote, na hii pia Shiko, hata wewe ni vizuri mkishika mami. Familia zote ambazo zilizomcha Mwenyezi Mungu, zilizomtumainia Mwenyezi Mungu, asikufunjika. Yendekawa kuna mambo mlitarajia kwa muda hayakufanyika, lakini the end of the day yatafanyika. Ushaona? Na hiyo ni kutegemea kuwa mumemcha Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, kushika sheria za nchi. Sheria za nini? Za nchi.
Za nchi.
Kwa sababu nchi yoyote ambao unaokaa kuna sheria. Kana vile pia Mwenyezi Mungu alipatia Musa amri 10 ikawa ndio anadwell nazo, pia nchi iko na sheria.
Na sheria.
Shika sheria za nchi na ufanye nini? Usiheshimu.
Kweli.
Jambo la tatu, ukikosa kumcha Mwenyezi Mungu, ukose kushika sheria za nchi, kuna kitu ambayo inaitwa utashikwa, uwekwe wapi? Ndani. Na the end of the day, either usurvive ama ukose kusurvive ni mauti. Kwa hivyo hizo ni vitu vitatu familia zinafaa kusishika. Kwa sababu hata Musa alipewa amri 10. Kwa kila nyumba kuna amri 10. Nikiingia kwa nyumba yako kuna zile sheria ambao unafaa kufuata.
Kweli.
Ukiingia kwangu kuna sheria ambao unafaa kufanya nini?
Fuata.
Kufuata. Sasa je, kwa nyinyi wote Kuna sheria zinaowaongoza. Hizo ni vitu mnafaa kutafakari. Kama kuna swali mniulize ndio niwaruhusu muondoke niongee na hawa. Mama Njeri, kuna swali?
Kwangu sina swali. Hapana.
Umeridhika?
Kabisa.
Taongea na wewe baadaye. Baba Njeri,
Mimi ni kusema asanti sana daktari.
karibu sana.
Sikuwa nakujua, lakini sasa nimekujua kutoka ndani kwenda nje.
Aha. Kabisa.
Na nataka watu wengi sana wakujue.
Nimefurahi sana na niruhusu niongee na hawa nisikie wanasema aje.
Yes. Sawa sawa, asante sana. Haya.
Asante daktari.
Karibu sana. Shiku, habari ya masiku, unaendeleaje?
Mm. Mzuri. Niko mzima. Eh.
Naona uko mnyonge mnyonge, shida ni nini?
Niko sawa.
Kweli?
Eh, niko sawa.
Labda hiki kipaza sauti kiwekwe hapa, sijui kama kinasikika, wawekewe mahali ambapo watasikia. Aha. Ulichoma zile beats.
Eh, nilichoma.
Na ndio sababu umeona kuna tofauti. Sasa leo kuna kitu nataka kukufanyia moja ambayo sikumaliza. Kuna kitu kimoja. Lakini kabla hiki kitu sijakifanya, mama, unaendeleaje?
Eh. Mimi naendelea vizuri.
Aha. Naona umekuja na msichana.
Nimekuja na msichana.
Aha. Amekubali kuwa wewe ni mama ama bado?
Bado ni kama hajakubali, anakubali, ako tu hivi hivi.
Mimi nataka kuwafanyia kitu ambayo inaitwa reunion, kuwaunganisha.
Mhm. Eh.
Eh,
Na
Mm.
kwa sababu kuna kitu ambao as a family
Eh.
mnahitaji kufanya nini? Kukifanya.
Mhm.
Na hiki kitu,
Eh.
kitu ya kwanza nataka mwanzo tufanye hivi.
Mhm.
Labda niulize tu Shiku, kwa sababu kuna mambo mengi niliona kati yake na yule mama. Na atakubaliana na mimi kuwa kweli kama yule angekuwa ni mama mzazi, hizi vitu asingefanyika. Nataka nikuulize tu swali moja. Kuna mahali mulishare mzee, ni uongo?
ni ukweli.
Mama mzazi, ama hebu zungumzia hiyo kitu, we unakichukulia aje? Is it really normal? Hebu nielezee tu. Ongea tu, usiwe na uoga, saa hii uko free. We ukikaa vile hizo siku umekaa ndani ya nyumba ukatafakari, ukaona ni kitu ambayo inafanyika kwa uso wa dunia.
Si normal, lakini mi naona ni kama alikuwa tu amechanganyikiwa. Mm.
Alikuwa tu amechanganyikiwa hivi tu hivyo.
Ni kama alikuwa amependa tu hizo pesa, ndio maana akafanya hivyo.
Kwa hivyo unataka kuniambia mama mzazi anaweza fikia kiwango ya kupenda pesa hadi alale na bwana ya msichana wake?
Ni ngumu ndio.
Hebu ngoja niulize mama, sio kwa ubaya.
Mm.
Msichana wako mwenye umezaa
Eh. Mhm.
unaweza share bwanake?
Siwezi. Mtoto wangu na bwana yake siwezi.
Mtoto wako mwenye umezaa na bwanake? Kwa nini?
Kwa sababu niko na heshima ya huyo mtoto wangu na huyo bwana yake. Tena hawa watoto ni wadogo, mimi ni mama mkubwa. Kwa nini niende nikashare mtoto wangu na ni mtoto mdogo nishare na yeye na bwana yake? Haiwezekani.
Hebu muulize huyu ni nini kilichofanyika. Hiyo kitu nasikia nimemuulizia, najua wewe hujui na hayo sio ambayo yamekuleta hapa hivi, lakini pia ni vizuri tuweke haya mambo wazi, ijulikane ni kitu gani ambao kilifanyika.
Mm. Eh, si hiyo. Mm. Mm. Mm.
Siku ambao nilionana na huyu msichana, nilimueleza kuwa kuna kitu nimeonyeshwa, na nikamwambia kuwa kuna mahali ambapo ninaona mambo hayaendi sawa.
Mhm. Eh. Mhm. Eh. Mm.
Nikamweleza kuwa mama unayeita mama si mama.
Mm. Mm.
Kuna mahali nilimuelezea na sijui kama anakumbuka, nikamweleza iko siku utakuja kukumbuka haya maneno yangu.
Eh. Mhm.
Na leo pia namkumbusha kuwa yale maneno niliyokuelezea yalikuwa maneno ya ukweli, sio maneno ya kukupapaza.
Mm.
Mama, wewe mzazi, ni kwa nini uwezi ruhusu bwana ya msichana wako muwe close na yeye? Hata katika desturi zetu za Kiafrika na hata nafikiri ulimwengu mzima, hakuna mahali unaweza enda uchukue msichana, kijana mwenye ameoa msichana wako mulale naye. Hebu mwambie akuelezeni nini kilichofanyika.
Shiko, ni nini ilifanyika?
Kwa sababu sai wewe ni mama, yeye ni mtoto.
Sasa mimi ndio mama yako. Na mimi kusema ukweli nikiwa mama yako, siwezi fanya kitu kama hiyo. Ni nini ilifanyika mama, huyo mama unasema ulikuwa unafikiria ndio mama yako afanye hivyo?
Si ati nilikuwa nafikiria huyo bado tu ni mama yangu.
Huyo tu ni mama yako. Hujakubali mimi ni mama yako. Inawezaje kuwa huyo ni mama yako na analala na bwana yako?
Si nimekwambia maybe tu ni vitu ilimpitilia, huwezi jua ni
Kwa hivyo Shiko, wewe unachukulia tu ni maybe.
Hiyo inaweza kuwa ngumu.
Ni maybe.
maybe, lakini
Ni maybe. Ni kwa hivyo ni kitu ya kawaida.
Hiyo Shiko itakuwa ngumu.
but sasa saizi huyo bwana mi siko na yeye, yeye mwenyewe hayuko na yeye.
La, kwa hivyo ni kitu tu kawaida tu. Haina maana yote kwako.
Mimi sioni shida. Sioni shida hapo mimi. Bora ni kitu ilifanyika tu, ilikuwa makosa. Lakini
Kwa hivyo bado unamtambua yule kama mama.
huyo tu ni mama yangu.
Kuna kitu moja nataka kukufanya ufunguke mawazo.
Daktari, nimekwambia huyo ni mama yangu. Mimi hata nini kwa mimi naishi tu na yeye, huyo ni mama yangu.
Sijakataa, ndio sijakataa, lakini nataka kufanya kitu kimoja ili hata wewe mwenyewe utakubaliana.
Unaona mimi naona ni kama unataka kufanya fanya vitu tena ikuwe ni kama unaniforcia huyu, but mimi usi.
Hakuna kitu ambao na force. Unaona? Hapa si force chochote. Ile kitu nataka kukuambia kuwa mimi nataka kuwa unite. The end of the day mimi nitatoka niwawache. Huyu atabaki kuwa your mom.
Ni ukweli.
Unaona? Mimi sitakuwa na nyinyi. Huyu ndiye atakuwa mama yako. Mimi sitakuwa. Ni ukweli ama ni uongo mami?
Ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Mimi sitakuwa kwa sababu mimi sina mimi sitakuwa na nyinyi hapa hivi.
Hautakuwa.
Unaona? Shiko, mimi sitakuwa na nyinyi hapa. Mimi nitaondoka. Na kuondoka kwangu nataka niondoke kama nimewawacha, huyu akiwa ni msichana wa Njoki, Njoki akiwa ni mama wa Shiko.
Kweli. Shiko.
Hiyo ndio kitu ambayo nataka kufanya. Kwa sababu naona ni vizuri hata pia watu waone alienda akasonga nywele vizuri. Sasa hakuna zile vitu ambazo zilikuwa zinamchanganya.
Ukweli.
So ni vizuri pia watu waone, ndio wasiseme kuwa bado wamechanganyikiwa. Hapana. Mimi ile kitu leo nataka kufanya ni kuunite hao watu. Kwa hivyo nywele zimetengenezwa na hakuna zile vitu ambazo zilikuwa zinamchanganya. Si ndio? Shiko, si tumekubaliana hivyo?
Ai.
Mimi ile kitu nataka kufanya hapa leo ni kitu rahisi tu.
Acha nikwambie doctor. Unajua huyu mama alitaka nikuwe mtoto wake juu yeye alikuwa anafikiria kitu ya kwanza niko na pesa.
Si
Saizi mimi sina pesa.
hapana,
Sina pesa mimi
Sio uongo.
huyu mama hajakuja kukutafuta kwa sababu ya pesa.
saizi.
Na pia mimi kuna kitu nitafanya na utarudi kwa kazi yako. Utarudi kwa kazi yako. Kwa sababu yale mambo ambayo yalifanyika hapa wewe mwenyewe hukukuwa unakubali yafanyike, lakini yalifanyika through your stepmother. Tunaweza muita stepmother ama mama mlezi. Na mama mlezi alikuwa anaangalia pesa. Ndio sababu ile mambo ilifanyika. So si kupenda kwako. Sasa nataka kukurudisha kwa ulimwengu ambao ni wa sasa. Nilikutoa zile vitu. Si unaona leo wewe ni mzuri. Hata watu wanauliza imekuwaje mmetembea na mama mwenye unataka kukataa kuwa si mama.
Ni ile tu tumepatana naye lakini
But wewe ukijisikia kwa roho yako, ukiangalia huyu mama vizuri, najua saa hii hujachanganyikiwa, ile wakati ulikuwa umechanganyikiwa.
Ukijaribu kuangalia huyu mama vizuri, muangaliane tu vizuri.
Mm.
Ama niondoke kidogo, niwawache tu muulizane maswali mawili tu.
Ah, mi daktari, hakuna swali mimi naweza muuliza.
Muulizane tu maswali mawili kidogo. Naona vile mnacheka.
Hakuna.
Hebu angalieni. Si unaona vile mnacheka vizuri?
Hakuna.
Hiyo ndio kitu familia inataka, eh? Kuungana, kushikana, mtengeneze familia yenu sasa.
Familia yetu.
Kwa sababu the end of the day unatakana uwe na bwana mwenye ambaye atakuoa na upate watoto.
Mm.
Sasa daktari, huyo bwana ndo natoa wapi sasa?
Si ati ndio unatoa. Sasa ungana na mama nikwambie vile utapata bwana. Unaungana na mama, msalimiane, umuhug, mama alie ile machozi ya furaha ya mama, alafu nini? Nikwambie vile utapata bwana. Kwa sababu hakuna kitu ambao ni ngumu mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna kitu ngumu.
Daktari, kama ni mama alikuwa wapi? Mimi yake huyu mimi.
Si ati alikuwa wapi? Wewe sasa hivi vile uko hivi wewe ni mkamilifu.
Hapana.
Mama vile uko hivi wewe ni mkamilifu. Hata mimi mwenyewe si mkamilifu. But tunafanya ile we keep on trying kukaribia ule utakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Hakuna mtu mkamilifu. Mm.
Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu.
Ni kweli. Mm.
Tunajaribu. Ndio sababu nakwambia kuwa huyu mama amekutafuta kwa siku mingi na wewe umetafuta kujua mamako kwa siku mingi. Yule unayemjua si mama, ni mama mlezi. Mama ambaye ni mama mzazi ndio huyu. Mshike mkono nikwambie kitu. Shiko, mshike mkono.
Nishike mkono Shiko.
Hakuna kitu na force hapo hivi. Mshike tu mkono nikwambie kitu. Mshike mkono mwanzo. Muangalie kwa macho. Nikwambie kitu. Angalia yeye kwa macho. Muangalie tu vizuri. Unaona nini ndani ya macho ya mama?
Ai.
Unaona nini? Mwangalie. Mwangalie tu vizuri, mkaribie. Karibiana tu. Mama na msichana wake. Kuone kuna kitu mnaogopana. Mwangalie mama.
Hakuna kitu tunaogopana.
Haya, mwangalie.
Lakini daktari, mbona huyu mama amefurahi kukuwa na mimi walai? Kwa nini tu?
Mama amekuambia hajafurahi kwa sababu ati uko na pesa.
Mina.
Si hata ameona kuwa pesa huna saa hii.
Mm. Mm.
Si unatafuta kazi saa hii?
Mm.
Haya, mwangalie kwa macho nikwambie. Unasikia aje ndani ya roho? Si unaona mmefurahi? Hiyo ndio kitu tunataka.
Eh.
Kwa sababu
Mm. Mm.
Shiko, mimi nataka nikuambie ukweli. Huyu ndio mamako aliyekuzaa, aliyekubeba miezi 9. Huyu alikubeba miezi 9. Yule ambaye ulikuwa unajua ndio mama, yule ni mama mlezi. Na yule mama mlezi, kuna mambo yalifanyika pale, yakafanywa hivi, ikabadilishwa.
Mm.
Unakumbuka hata Musa, wakati ule ilikuwa imesemekana kuwa watoto wote wa kiume wafanywe nini? Wafanywe nini? Kama mnasoma Biblia, watoto wote wa kiume wafanywe nini? Wawawe.
Wauawe. Mm.
Ndio mama ya Musa akishikana na dada yake Musa, wakasema huyu mtoto huyu, sijui niwahubirie, nasikia kuwahubiria.
Eh. Mm.
Wakaambiwa namna gani? Huyu mtoto huyu mchukua basket, muweke ndani, peleka pale. Kwa sababu hawakuwa wanataka kuona mtoto mama akuona kushuhudia mtoto wake akiuawa. Akawekwa pale, maji kateremsha. Na bahati nzuri huo wakati binti wa Farao alikuwa anaoga wapi? Chini yake.
Chini yake.
Kidogo akaona kikapu ikifanywa nini? Ikiletwa.
Mm.
Na saa hiyo dada ya Musa amefanya nini? Ako pale amekimbia. Akasema, he, leta yule, niletee hii kikapu. Kwenda kuangalia wakaona ni katoto. Wakafanya nini? Wakafurahi. Yule dada yake Musa akasema, mimi nipatieni huyu mtoto, nitafanya nini? Nitakutunzia. Sasa wewe ulitunzwa vile Musa alitunzwa. Nitafanya nini? Nitawatunzia. Kumbuka huyu mtoto amelewa, akakua, akaishi na baadaye akakuja kuwa yeye ndio mkombozi kutoa wa Israeli kutoka Misri kwenda wapi?
Mm.
Kanani.
Mm.
Lakini bahati mbaya ama nzuri hakuweza kuiona. Joshua ndio aliwapeleka. Sasa nataka niwaambie kitu hivi. Shiko, unapenda mama yako.
Mm.
Jina mama, unapenda mama, si ndio? Ungetaka kuwa siku moja pia nawe uitwe mama, si ndio?
Mm.
Ungetaka siku moja pia nawe uitwe mama?
Kaya.
Eh?
Mm.
Haya, mshike mkono vizuri, muangalie mama vizuri. Nataka utamke haya maneno. Sema mama yangu. Sema haya maneno. Sema mama yangu.
So kwanza before tuendelee daktari. Sasa na mama yangu ule.
We sema, ngoja niko hapa mimi na wewe. Haya, sema haya maneno. Sema mama yangu
Mama yangu
uliyenizaa,
uliyenizaa.
ukaniacha nikalelewa na mama wa mlezi.
Ukaniacha nikalelewa na mama mlezi.
Leo hii
Leo hii
nimeonana na wewe mama uliyenizaa.
nimeonana na wewe mama uliyenizaa.
Sijui umenibebea nini katika haya maisha ya saa hii.
Sijui umenibebea nini katika haya maisha ya sahii.
Wacha sifa za Mwenyezi Mungu zitukuzwe ndani yetu.
Wacha sifa za Mwenyezi Mungu zitukuzwe ndani yetu.
Amen.
Amen.
Ni kitu gani unataka kuambia huyu msichana kabla sijakwambia kitu?
Shiku, nataka kukuambia wewe ni mtoto wangu. Hata saa zile nimekushika hivi, nafikiri unasikia tu. Kuna kitu unasikia ikikufuruta hivi. Juu mimi najua hata daktari akiangalia, aniangalie na akuangalia, naona wewe ni mtoto wangu. Naomba tu, naomba tu ukubali. Na uangalie hiyo kitu usikie kama kuna kitu inakufuruta, usikie wewe ni mama yangu, ni mimi, wewe ni mtoto wangu. Na mimi nataka kuishi na wewe. Hata kama nilikuzaa na sikukuona na sikukulea, mimi ndio mama yako. Na mimi sikutafuti juu uko na pesa, nakutafuta juu wewe ni mtoto wangu.
Shikilia hapo.
Mm.
Huyu mama akutafuti kwa sababu uko na pesa ama una. Huyu mama yeye anataka kuwa na mtoto wake.
Mm.
Muwe mtakunywa maji mulale, na hakutafuti akuchukue kwake.
Mm. Mm.
Anakutafuta ukubali kuwa yeye ndio mama mzazi, mama aliyekuzaa.
Mm. Mm.
Basi hayo mengine we mwenyewe utadecide. The end of the day, we ushapita miaka 18, we ni mtu mzima, unajichagulia. Kwa sababu ukiolewa atakuja kukaa kwako, ati akuchukulie bwana kama yule mama yako mwingine?
Hapana.
Hakuna. Yeye ni kuwa amepata mtoto wake.
Mtoto wangu.
Hiyo ndio kitu huyu mama anatafuta.
Mm.
Mama, endelea, alafu nikwambie ni nini tunafanya.
Sasa Shiku, sikuambii ati wewe ni mtoto wangu juu uko na pesa. Nakuambia wewe ni mtoto wangu juu najua mimi nilizaa mtoto. Na madaktari wakaniambia alikufa, lakini ni mimi najuanga mtoto wangu hajai kufa. Na ninashukuru Mungu. Nashukuru Mungu Shiku. Juu nimekutana na wewe na mimi najua wewe ni mtoto wangu. Na uamini wewe ni mtoto wangu.
Na fimbo ya Musa haijai danganya. Shikilia hii fimbo.
Mm.
Shikilia hii fimbo hivyo mkiwa wote. Shikilia hii fimbo.
Mm.
Kuanzia saa hii na wafungua masikio, na waleta karibu, na waunganisha ili muweze kujua ni nini kinachofanyika katika ulimwengu huu.
Mm. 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 Mm.
Yale ambao waliofanyika miaka mingi iliyopita ninayarudisha na transform kila kitu kirudi katika ulimwengu wa sasa, kuanzia saa hii na hata kuendelea.
Mm. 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 Amen. Asante, asante Mungu, nimeshukuru. Ningesema ni asante. Si kitu ya kawaida lakini nimeshukuru. Nimesema asante. Na daktari, Mungu akubariki sana. Asante sana ya kunirudishia mtoto wangu. Asante. Wewe ni mtoto wangu. Sijakuita ati nikutumie, nimekuita tu niishi na wewe juu wewe ndio mtoto wangu. Asante. Asante sana. Nimeshukuru. Nimesema asante. Asante sana. Daktari, Mungu akubariki sana. Barikiwa sana. Nimeshukuru sana juu ya kupata mtoto wangu. Nimekaa miaka mingi nikifikiria mambo ya huyu mtoto wangu, lakini Mungu ni nani? Mungu amenirudishia mtoto wangu. Nimesema asante. Nashukuru sana. Siko karibu, karibu kwa maisha yangu, tukae na wewe. Na mimi nitakuombea Mungu sana, na kazi yako itarudi katika jina la Yesu. Mungu ako na nguvu ya kurudisha kazi yako. Hiyo mambo yote ulikuwa umewekelewa, Mungu atakuondolea. Juu Mungu ni Mungu. Ametuonyeshana na wewe. Asante. Nimeshukuru. Asante Shiku. Umenikubali Shiku. Umenikubali Shiku. Karibu sana. Karibu sana mtoto wangu. Nakupenda sana. Nimekutafuta kwa miaka mingi, lakini Mungu amenirudishia wewe.
Na mambo yako yote yenye imefungika, hata Bwana utapata mwingine. Usamehe huyo mama. Hiyo mambo yote ilitendeka, usahau na tuendelee na maisha. Sawa Shiko? Tuko pamoja. Nimeshukuru daktari. Mungu akubariki. Si kitu ya kawaida, lakini Mungu amefanya tendo. Nasema asante, asante sana. Barikiweni sana. Asante.
Kuna watu pale nje wanauliza kuwa wamepoteleana na wapendwa wao na wanauliza inawezekana wakaweza kupata wapendwa wao.
Inawezekana.
Kuna uwezekano nitafute niwaunganishe na wapendwa wenu ambao mliotenganishwa kwa muda mrefu.
Kabisa.
Kuungana kwa huyu mama na binti yake ni kitu nilionyeshwa kitambo. Lakini unajua kila kitu kinafanyika kwa wakati ambao unaofaa.
Ukweli.
Kwa sababu hakuna vile ambavyo masikio yatazidi kichwa. Kwa hivyo kila kitu huwa inafanyika na wakati wake. This is the right time.
Ukweli.
Unaona binti analia. Ni furaha ya kumpata mama mzazi, kwa sababu kuna kitu huwa nataka kuuliza na wale ambao mko pale nje, niwaulize tu kweli.
Ni furaha.
Hakuna vile ambavyo mama mzazi anaweza kulala na bwana ya binti yake. Ni vigumu sana.
Ni kweli.
Very, very, very hard. Ni vigumu. Na ndio sababu yule mama uliona alikuwa anafanya vitu kwa sababu anajua Shiko hana any trace blood ndani yake ambao aliyembeba. Na the end of the day ndio ukaona yale mambo yote yanafanyika. Lakini ukweli ni kuwa mama mzazi ambaye amebeba mtoto, amezaa mtoto, kuna kale kauchungu, kuna that feeling inside. And that's why you see, despite kuwa wamekaa wakitengana, lakini kuna bado ile feeling kuwa this is my real mom and this is my daughter. So nataka kuambia watu nini? Despite kuna mambo ambayo yanakuwa magumu na unashindwa vile ambavyo utayando, nimesema kuwa hakuna kitu ambayo inafanyika kwa uso wa dunia bila sababu. Kila kitu iko na sababu. Na kuna ile destiny ambao tumepangiwa. Huwezi kutoka kwa hii uso ya dunia bila kufika mahali ambapo Mungu amekuwekea. Shiko kulikuwa imeandikwa kuwa kuna siku atakuja kuwa na mama wa pili, na mama wa pili ndiye mama mzazi. Kwa hivyo yeye amekuwa akijua kuwa yule mama ndio mama yake, lakini leo hii amebahatika kupata mama mzazi. And at the end of the day, nataka kuuliza yule director wetu, nataka uweke hizi uso sionekane. Look at these people. Uniambie kuna tofauti gani kati yao kwa wale ambao mko pale nje. Kama kuna tofauti na kama hii fimbo inadanganya, kwa sababu huyu mama mimi ndio nilimuunganisha na huyu msichana, na ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So kama uko na doubt, you have got a problem and you feel like imefika wakati ambao unahitaji usaidizi, nitafute niweze kukupatia haki ambao labda umeikosa, kwa sababu huyu ni mama, huyu ni msichana. Sasa wacha nikae niwasikize, kwa sababu ningependa sana kuwasikiza ni kitu gani ambao wanataka kunieleza sasa baada ya wao. Shiko amekupata, amekubali mama mzazi, na mama mzazi ako na mama yake. Shiko, naona furaha. Hebu niambie una feel aje?
Nasikia tu hadi mimi mwenyewe nikaa nimefurahi tu.
Kwa nini unafurahi? Kwa sababu ya mama mzazi ama kwa sababu ya ni nini hiki kinachokufanya ufurahie?